Akitumia pedi anapata vipele, lakini akienda kutumia vitambaa hapati vipele. Probably hii mara nyingi huwa inatokea kwa watu ambao wanakuwa na allergy na aina fulani ya pads. Pads ziko za makampuni tofauti tofauti, na makampuni tofauti tofauti huwa yanakuwa na vitu tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaweka. Kuna wengine wanaweka compound ambazo zinaweza zinasaidia kuweka harufu nzuri, compound ambazo zinaweza kuwa na antibacterial property, compound ambazo zinaweza zinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa binadamu ni tofauti na tuna kinga za mwili tofauti tofauti. Kuna watu wengine ambao miili yao inaweza ikawa ina react kutokana na zile compound ambazo pengine zimewekwa kwa ajili ya kuzitunza zile pedi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Kama kuna aina fulani ya pedi, kampuni fulani ya pedi inakuletea shida, jaribu kubadilisha kampuni. Sitakushauri moja kwa moja uende kwenye vitambaa kwa sababu hatujui usafi wa hivyo vitambaa utakavyokuwa unavitumia. Lakini hata kama unaelewa namna nzuri ya kuviandaa, matumizi ya vitambaa yanakuwa na mambo mengi ambayo yanatakiwa kufuatiliwa ili kuweza kukifanya kitambaa kiwe safi na salama kwa ajili ya kutumika. Kwa sababu ukumbuke hapa tunaongelea damu. Moja kati ya fluid, bodily fluid ambazo ni rahisi sana kutransmit infection. Kwa unaweza kuwa unasema nitavifua, nitavianika, nitavipiga pasi, lakini how smart can you be ili kuweza kuavoid hizo infection. Kwa hiyo nashauri ubadilishe aina ya pad unaweza kuwa unatumia ili kuepukana na hii changamoto, lakini upate matibabu kwanza, hivyo vipele vitibiwe, na pengine tujaribu kuangalia kama kunaweza kuwa kuna sababu nyingine ambayo inaweza ikawa inasababisha hivyo vipele kutokea, kwa sababu kuna magonjwa kama scabies, kuna changamoto kama fungus wa sehemu za siri wanaweza kawa inasababisha hizo hali. Hata PID ukiwa na haya magonjwa yanaweza kawa yanasababisha contamination kwenye sehemu za nje za sehemu zako za siri. Pata matibabu, utakaa vizuri.